Na wakfu wa Green Africa umezindua tovuti maalum ya kupanda miti inayolenga kuwachochea Wakenya kupanda miti ifaayo pahali ama mahali pafaapo.
Mkakati huo unaambatana na ajenda ya kitaifa ya upanzi wa miti ili kuongeza utandu wa misitu hadi asilimia 30 kufikia mwaka wa 2030.
Tovuti hiyo imezinduliwa katika eneo la Konza Technopolis wakati wa hafla ya Plant Your Age 2023 chini ya kauli mbiu "Mti wangu umri wangu". Inalenga kuimarisha ufahamu wa aina bora ya miti inayofaa kupandwa katika maeneo maalum.
It's an appeal for Kenyans to take up tree growing as an opportunity for livelihoods, as an opportunity to create money, employment opportunities, an opportunity to rejuvenate our soils, an opportunity to deal with matters and effects of climate change.
Mwasisi na mwenyekiti wa wakfu wa Green Africa aliongoza wahifadhi wa mazingira katika upanzi wa miche ya miti 500. Mradi wa Konza Technopolis umetenga zaidi ya ekari 15,000 ya ardhi ili kutumika katika upanzi wa miti kama mojawapo ya mchango wake katika ajenda ya kitaifa ya kuhifadhi mazingira.
Environmental sustainability is key to us, and where we are, we are in part of the arid lands of Kenya. And if we do it right at Konza, we'll be able to do it right for the rest of the country.
Wizara ya Mashauri ya Kigeni na Masuala ya Ughaibuni ni miongoni mwa mashirika ya serikali yanayoongoza kampeni ya upanzi wa miti kote nchini.
Green Africa is great because they provide seedlings, they provide us with the support that the State Department needs to make this a success.
Huku upanzi wa miti ukiendelea kote nchini, Wakenya sasa wametakiwa kujifunza ni miche ipi inastahili katika sehemu gani ya nchi hii ili kuhakikisha upanzi wa miti unakamilika ipasavyo. Yusuf nikiripotia Darubini kutoka Konza, kaunti ya Machakos.